Mheshimiwa Waziri, sikuwa najua unajua Kiswahili. Sababu ya mimi kusema haujui Kiswahili ni hadithi ndogo. Nilikuwa nikikufuatilia sana wakati ulikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge letu la Seneti. Siku moja ukawa na mkutano katika Bomas, lakini nilipata magwiji wawili wa lugha. Tulikuwa na Profesa Palamagamba Kabudi ambaye alikuwa waziri wa kigeni wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaongea Kiswahili chake, akatufunza Kiswahili, na Kiswahili hicho tulifunzwa mengi. Lakini ulipochukua usukani, nataka nikushukuru. Ulianza kwanza kwa kushika mikrofoni juu kwa mkono wa kulia, ukarudi ukashika kwa mkono wa kushoto. Wakati umeshika kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia umeweka kwa mfuko. Lakini ulitoa kimombo, uliongea Kiingereza bila kuhusisha Kiswahili hata. Na nadhani Profesa Palamagamba Kabudi mahali alipo bado anapitia daftari akitafuta Kiingereza hicho ulichoongea. Mheshimiwa Waziri, nataka kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukupa nafasi hii ya kuwa waziri wa usalama wa ndani. Lakini ulipopewa nafasi hiyo nilishindwa, sasa mheshimiwa ataongea lugha gani? Kwa sababu boma hili letu ni boma la Kiswahili. Lakini nataka nikushukuru kwa sababu ulipoingia ukawa pia gwiji wa Kiswahili. Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, tuna furaha isiyo na kifani kwa jukwaa hili la usalama, na nataka kukuhakikishia kwamba matunda yake ni mazuri. Waziri wetu, tangu utembee, ulipoenda pwani uliongea na matunda yake tunayatazama, na hujachoka kutenda kazi pamoja nasi. Sisi ni kukuombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu jambo hili lilitoka kwa Mwenyezi Mungu. Uliwaza na Mungu akakuongoza, matunda yake yatapatikana. So kujitambulisha, mimi naitwa Senior Chief Samuel Bitok. Mimi ni chief wa location inayoitwa Olenguse ambalo liko upande wa Kesses. Mimi ni chief na mimi ni assistant chief. Sina assistant chief hata mimi najiitanga man solo. Kwa hivyo ukifika Nairobi, mheshimiwa, vile madam amesema, kalamu yako itembee kidogo. Mheshimiwa, tuna maombi kwamba kwa mambo ya usalama sisi tukiwa Uasin Gishu tuko shwari. Yale madogo uliona, hiyo ni kidogo, vile RC amesema utatuachia. Tuna changamoto chache. Kwanza, sisi tukiwa wafanyikazi wa ngao hufanya kazi masaa 24. Mheshimiwa, tunakuomba utakapofika Nairobi tuangalilie extraneous allowance. Hatulalangi. Angalia kama mimi man solo, hakuna wakati hata napata nafasi ya kuongea na watoto. Mpaka watoto wanauliza, baba ulienda wapi? Ambia niko nachapa kazi asubuhi saa 6 jioni mpaka usiku afande. So ukifika kule angalia extraneous allowance na Mungu akuongoze upate gala ambalo litatusaidia. La pili mheshimiwa, ni bima hili letu la kitaifa halituchukulii kwa masaa 24. Chukua masaa 22, na tungekuomba utakapofika Nairobi utengeneze iwe kwamba hii insurance ya risk ikave 24 hours, isikave 12 hours, kwa sababu sana sana tukienda sisi tupate ajali wakati wa usiku tukiwa ngao, huwa wanatu challenge kwa mbona mmefanya kazi mpaka usiku, na hapa sisi tuwafanya kazi masaa mangapi? 24. So tungeomba pia hiyo risk allowance, risk insurance ipate kutuangalia kwa masaa 24. Jambo lingine ni kwamba wakati serikali iliyopita ilitoa askari wa utawala inayoongozwa na ndugu wetu Masengeli, tunakupenda sana Masengeli, saluti niliyo naye nilipata kutoka huko, tulibaki kipweke, na hiyo pia ikatutoa uchi. Tuko hatarini sana mheshimiwa. Tungekuomba vile ulivyosema tutumiwe hawa ngapu wafike ili tupate kufanya kazi pamoja nao. Jambo lingine Ambalo niko na nataka nikushukuru, umepea promotion ACCs. Mimi nataka niseme asante. 300 wenye wamebaki, I think by next month hiyo utakuwa umemaliza. Na hiyo ni mass. Ningeomba pia baada ya kumaliza wao, si hata sisi tuingie kwenye mkondo tukiwa machifu na ma assistant chief, tupewe pia hiyo mass promotion ili ipate kutusaidia, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kulingana na masharti yetu ya kikazi ni kwamba mtu hawezi kuenda hatua nyingine bila kupitia mikononi mwa Masengeli. Hapa ni 90% hawajapitia mkono ya Masengeli. Kwa hivyo inamaanisha wamekwazwa na kuna uwezekano wa wao kukaa hapo muda mrefu. Asante sana, ukifika Nonda angalia, na jambo hilo najua ishafika na utamaliza. Kuna wale pia walioumia, Mheshimiwa Waziri. Nataka nikuchekeshe kidogo. Juzi umetukalia kabisa kwa pombe, na tulisikia vile umesema hapo, unasikia hata sisi tumesikia, tutakaza. Lakini unajua mbinu inaenda ikibadilika, mheshimiwa. Vile teknolojia inaenda, hata teknolojia ya pombe inaenda ikibadilika. Siku moja zamani tulikuwa tunajua chang'aa inachemshwa kwa mtungi, mtungi alafu zingine mbili zinawekwa juu. Lakini siku hizi inatengenezwa kwa mtungi, lakini hiyo mtungi inavalishwa, wao wenyewe kule wanaita baika. Baika. Wanatoboa mtungi chini, alafu wanaweka sufuria chini yake, alafu wanakutanisha sufuria na mtungi. Kwa nini wakafanya hivyo? Ni kwa sababu sisi tumekuwa kali sana, na hii mtungi kushika moto itachukua muda, OCS na chief atafika. So ndio hiyo fasta waweka aluminium hii mtungi. Siku moja sisi tukaenda hatujui, mheshimiwa, tukatoa hiyo pombe ikiwa inachemka, na kumbe ile saruji waliweka, saruji haiwezi kanisa sufuria na hii. Mimi ilinichoma, kangara ilimwagika moto kwa gumboot. Sasa mwenzangu tulikuwa na yeye akataka kufuruta, na kama wewe utatoa mkono mguu wangu wote. Lakini mheshimiwa, tulikata na tukatoka. Lakini tulienda kavu, kakaa na kuvaa slippers muda mrefu, hatukuona lolote. Tungaomba mheshimiwa, unapofika Nairobi, wengi wetu wameumia hapa sana. Kuna mmoja aliyekatwa kule Kaptagat, alipofika kutaka kufuatilia hiyo maneno akaambiwa, wewe mbona ukaenda peke yako? Lakini lingine anatokea dharura ambayo itabidi uende peke yako. So wacha tuangaliwe mheshimiwa, kwamba mtu akiumia kazini apate kuangaliwa. Kuna wale ambao mheshimiwa, tunashukuru kwamba vile secretary wetu wa National Administration alisema hatuna vacant position kwa sub location hata moja. Kama iko itapatikana pengine ni yule anayestaafu au yale ya shetani ya kupeleka watu mapema dunia hii. Lakini kuna jambo ambalo limefanyika kwamba wale wote waliokuwa promoted, walioajiriwa na waliokuwa promoted, hadi saizi kuna watu wako na mwaka moja hawajapata mshahara. So ningekuomba mheshimiwa, unapofika kule Nairobi waangalie, kwa sababu karibu wafae juala wakifanya kazi. Jambo lingine kuhusu usalama wetu ni kwamba sisi katika Uasin Gishu hatuna principal chief. Bahati mbaya mwenzetu aliaga, tunasema Mwenyezi Mungu ampumzishe kule, na hapa Uasin Gishu tukiwa county number 1 hatuna principal chief. Na ninashukuru mheshimiwa, isipokuwa baadaye baada ya kuongea mheshimiwa ulirudi na ukarekebisha. Ulikuwa mbeleni umetamka kila sub county itapewa principal chief moja, lakini baadaye ukarudi kwamba kila county itapewa principal chief wangapi? Lakini tamka hilo, tutakuomba tu nenda wakati utakuwa Nairobi, waza tu na kuwazua, pengine hilo tamko litakuwa nzuri. Kwa hivyo kwa sasa sisi hatuna, na tunaomba kwamba tusaidiwe kupata hiyo principal chief. Na mwisho ni our ACCs wetu. ACCs wetu hawana magari. Boda wako na faida sana siku hizi. Kwa mila ya Kikalenjin, nikitamatisha, hatuitanangi mara moja, tunaitananga mara mbili. Mkalenjin ukisikia akiitana anasema Kipchumba,